Niseme kwamba serikali ya wilaya na serikali kuu kwa pamoja inatambua sana na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na wafanyabiashara, na ndiyo maana serikali hii ya awamu ya 8 kupitia uongozi mahiri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwanzo alipopita kuomba ridhaa ya kuweza kuiongoza nchi hii, alikutana na makundi mbalimbali, na makundi mengi yalikuwa yakitoa changamoto zao na waliomba nini wafanyiwe baada ya kumpa ridhaa ya kuongoza hii nchi. Na niseme Dr. Hussein amekuwa muungwana. Amekuwa muungwana katika suala la wajasiriamali. Walidai hawana sehemu ya kufanyia biashara zao, wakimaanisha masoko, lakini pia walisema hawana mitaji. Hicho kitu amekitekeleza kwa asilimia niseme 100. Amejitahidi kujenga masoko ya wajasiriamali na wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali, lakini pia amewezesha mitaji kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wamekuwa na uhitaji na wamekidhi vile vigezo ambavyo wanastahiki kupatiwa ile mikopo ili waweze kuendeleza zile biashara zao. Na tunaona mambo mengi aliyoyafanya katika makundi ya mabodaboda. Aliwaahidi kuwapatia bodaboda, bajaji. Wapo wengi wafanya biashara hizo walipatiwa bodaboda za mikopo, mikopo ambayo haina masharti ya riba. Unachokopa ndicho unachorudisha. Na katika maeneo mengine tumeona wananchi walivyolalamika kwamba hawana skuli za kusomea, tunaona anavyotujengea maskuli. Niwaambie, katika wilaya zote za Zanzibar, wilaya ya Mkoani ndio wilaya pekee iliyojengewa magorofa mengi ya skuli ili watoto wetu waweze kusoma. Lakini ilivyokuja changamoto sasa, magorofa yapo lakini walimu hatuna. Tunaajiri walimu kila uchao. Hivi sasa nikikwambieni kuna walimu hapo kwenye mchakato na process, wakati wote watajaza mikataba ya kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia bado tumemwambia tuna changamoto, walimu hawajatosha kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao masukuli. Itatoka tena tangazo la watu ambao wameshasomea ualimu katika ngazi mbalimbali waweze kuomba kuweza kuajiriwa katika hiyo sekta ya elimu na sekta nyingine nyingi tunaona anachokifanya Dr. Hussein. Kwa hiyo nataka mimi niwahakikishie kwamba uongozi wa wilaya upo tayari kushirikiana nanyi katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili wafanyabiashara. Leo tumekuja hapa kuja kukusikilizeni, na nataka niseme kwamba sisi tuliopo hapa ni watoto wenu, ni watoto wenu, ni ndugu zenu, ni dada zenu. Hakuna mtu ambaye atakuja kujenga wilaya ya Mkoani kama si sisi wana Mkoani. Hakuna mtu atatoka anakotoka kuja kuijenga Mtambile kama si sisi wana Mtambile. Na kuombeni sana wazee wangu, tuweni tayari kwa pamoja tushirikiane tuweze kuijenga Mtambile yetu. Mimi kwa sababu hapa ni petu, najua mengi kuhusiana na soko hilo, na si mara ya mwanzo kuja hapa juu ya changamoto hii. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wana misimamo yao mikali kwamba hata lile soko likawaje, sisi hatutouza, tayari tulandishe njiani kwa bodaboda ama kwa sinia. Tusiwe hivyo.
La mwanzo tulikuja tukakubaliana hapa na tukaeleza changamoto ambazo zinazotukabili, kwa sababu wapo hapa kati yenu walinieleza kuhusiana na swala zima la kuweka stendi kule juu, kwa sababu tumeelezwa kwa maana kuwa kule watu kwenda kwa sababu gari zinasimama huku, na mimi nililichukua ili kuweza kuzungumza na wenzetu watu wa Pesta. Kwa bahati nzuri wiki iliyopita tulizungumza na watu wa Pesta. Tulipozungumza na watu wa Pesta tukakubaliana, lakini kwa bahati tulikuja kuangalia eneo juu hapa, kwa sababu hatulianza kuzungumza ofisini, lakini hatukaja zetu kuangalia hili eneo namna gani stendi yetu itakuwa huku juu. Lakini tulipofika wao kwa mara ya kwanza waliona kama eneo yawezekana ikawa ni dogo tulipokuwepo ofisini kule. Lakini tulipokuja katika eneo na wale wafanyabiashara wengine walikuwepo hapa nadhani, walipoangalia waliona kama eneo linatosha kwa ajili ya pale nje na kule Ndani. Wao waliliona na wakathibitisha na wakatuuliza sisi, lini mnataka stendi ianze? Sisi hatukasema tutawapa muda wetu ambao wa kutaka stendi ianze. Hapo hapo wao pia kuwapa alert kama zetu zote za Kengeja, za Kangani na bodaboda zote zitakaa huku juu, gari itakuwa zinasimama huku juu. Hilo tumesema tuje tueleze wafanyabiashara wanaouza vitu vya matunda na wale ambao ni wachuuzi wote tunahitajika tuende katika soko ili soko letu lipate kuimarika.
Soko lilikuwa pale na biashara ilikuwa pale, mie nafahamu, na hapakuwa malalamiko, hakutokea mtu yoyote akasema naenda kuuza stendi